Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya nguvu ya Upashanaji Media, kifupi EU Media, ukiwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako.
Shikilia. Nini?
Saluti sana kwa kuendelea ku subscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare pamoja na kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoipitia.
Au nisikie mwenyewe?
Leo nimeona ni vema na haki kukupitisha katika taarifa hii iliyogharimu maisha ya Watanzania zaidi ya 21 kutokana na uzembe wa madereva, jambo linaloendelea kutuumiza Watanzania kwa kupoteza wapendwa wetu, ndugu ama jamaa, marafiki na majirani zetu waliopoteza maisha. Inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine, licha kuwa ni nguvu kazi ya taifa, lakini ndio tegemeo la familia, na vifo vyao vikawa ndio hatima ya ndoto tulizokuwa nazo za maisha tuliyokuwa tukiyaishi na kadhalika.
Shikilia. Nini? Au nisikie mwenyewe?
Katika ajali hizo mbili tofauti kwa wiki moja, watu zaidi ya 51 walijeruhiwa, na hadi kufikia leo inawezekana kabisa wengine kati yao wakapata vilema vya kudumu, ingawa hatuombei iwe hivyo, na hivyo kupoteza uwezo wa kujitegemea katika kutafuta riziki na hatimaye kuishi maisha ya utegemezi. Wapo ambao wakawa wamepona na kurejea katika majukumu yao ya kila siku ya kifamilia, kijamii na kitaifa. Lakini ikumbukwe kuwa kutokea kwa ajali hizo kuna vitu ama muda umepotea na pengine kupoteza kabisa kile walichokitarajia kukipata ama kukifanya katika mipango yao. Kifupi, majeruhi wengine kwa namna moja ama nyingine wanaweza kupoteza chaneli ama network, au wengine wanaita connection zao kutokana na ajali hizo. Kwa ujumla, ajali inavuruga mambo ama mipango mingi katika maisha ya mwanadamu, na hivyo tunazidi kuomba mamlaka husika kulivalia njuga swala la kudhibiti ajali kwa kufuata sheria za usalama barabarani na kutoa adhabu kali kwa madereva watakaobainika wamesababisha ajali kwa uzembe wao. Vifo vya Watanzania zaidi ya 21 vimepishana siku moja tangu kutokea ajali ya kwanza Septemba 4 mwaka huu na ajali ya pili Septemba 6 mwaka huu, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia dereva Alfred Baria almaarufu Mwidunda mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Ubaruku wilayani Mbarali, aliyekuwa akiendesha gari lenye nambari za usajili T896 DHK aina ya Yutong, basi la abiria mali ya kampuni ya Shari Line lililokuwa likitokea Sumbawanga kuelekea Ubaruku wilaya ya Mbarali. Ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 1:10 jioni huko kijiji cha Itamboleo, kata na tarafa ya Chimala, wilaya ya Mbarali, katika barabara kuu ya Mbeya Njombe, gari iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Alfred Baria mkazi wa Ubaruku iliacha njia kisha kugonga gema, kuanguka na kusababisha vifo kwa watu 9, kati yao wanaume 6, kati yao watoto wawili, wanawake watatu, ambao wote kwa sasa bado kutambulika, lakini tunaamini kwamba hadi kufikia leo watakuwa washatambulika na ndugu zao na kuchukua miili na kuifanyia taratibu za kuhifadhi.
Shikilia. Nini?
Aidha, katika tukio hilo watu 18 walijeruhiwa, kati yao wanaume 5, wanawake 13 na watoto wawili wa kiume na wa kike.
Au nisikie mwenyewe?
Katika tukio jingine lililotokea Septemba 6 mwaka 2024, watu 12 wamepoteza maisha, kati yao wanaume 5 akiwemo aliyekuwa dereva wa basi hilo Amduni Nasoro Salumu, wanawake 7 miongoni mwao watoto wadogo wawili, ambapo katika ajali hiyo watu 33 ni majeruhi, ambao kati yao 22 ni wanaume na 11 ni wanawake, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi baada ya kutokea ajali hiyo. Katika ajali ya Chimala wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Wilbert Nyika Siwa alibainisha chanzo cha ajali kwamba ni uzembe wa dereva wa basi hilo kushindwa kulimudu gari hilo kwenye kona kali na kupelekea kuacha barabara, kutumbukia korongoni na kugonga gema. Dereva basi hilo anaendelea kupatiwa matibabu hospitali ya Mission Chimala akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Naamini inawezekana kwamba pengine ameshapata nafuu na taratibu za sheria zinaendelea kuchukua mkondo wake. Na kwamba miili ya marehemu ilikuwa imehifadhiwa hospitali ya Mission Chimala na majeruhi waliendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo.
Lakini vile vile kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Siwa ametoa ufafanuzi kuhusiana na ajali ambayo imetokea katika maeneo ya wilaya ya Chunya. Basi aina A ya kampuni ya AN Classic lililokuwa likiendeshwa na dereva Mduni Nasoro Salum mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Tabora likitokea Mbeya kuelekea Tabora kupitia wilaya ya Chunya liliacha njia na kwenda kugonga gema na kisha kupinduka na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa gari.
Shikilia. Nini? Au nilishike mwenyewe?
Zaidi tuungane na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Siwa kwa ufafanuzi zaidi.
Leo tarehe 6 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 1:30 asubuhi huko katika eneo la Lwanjilo wilaya ya Mbeya katika barabara ya Mbeya Chunya, basi la abiria lenye namba za usajili T 282 CXT aina ya Yutong mali ya kampuni ya AN Classic lililokuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Hamdun Nasoro Salum miaka 37 mkazi wa Tabora likitokea Mbeya kuelekea Tabora kupitia wilaya ya Chunya liliacha njia na kwenda kugonga gema na kisha kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi na uharibifu wa gari. Katika ajali hiyo watu 12 wamepoteza maisha, kati yao wanaume watano akiwemo aliyekuwa dereva wa basi hilo ndugu Hamduni Nasoro Salum, wanawake 7, miongoni mwao watoto wadogo wawili. Aidha, katika ajali hiyo watu 33 ni majeruhi ambao kati yao 22 ni wanaume na 11 ni wanawake. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, hospitali ya wilaya ya Chunya na kituo cha afya cha Langwa kilichopo wilaya ya Chunya. Uchunguzi wa awali uliofanywa umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kushindwa kulimudu gari lake kwenye eneo lenye mteremko mkali na kona kali. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa madereva kuwa makini na kuzingatia sheria, alama na michoro ya usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako.
Shikilia. Nini?
Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa ufupi, hii ni taarifa ya kutoka jeshi la polisi kuhusiana na ajali mbili zilizogharimu maisha ya Watanzania zaidi ya 21.
Au nilishike mwenyewe?
Kwa ujumla ni huzuni na masikitiko makubwa, na hivyo tunaendelea kukumbusha mamlaka husika zinazosimamia masuala ya usalama barabarani kuendelea kudhibiti mambo haya yasije yakajitokeza. Mimi sina la ziada, endelea kufuatilia chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Asante na kwaheri.